Hello, karibuni tupike majani ya maharage. Tutaanza kwa kuwa na majani ya maharage, tui letu la nazi, nyanya chungu, nyanya zilizokuanguliwa, kitunguu, mafuta pamoja na chumvi. Kwenye sufuria letu la maji ya moto yaliyochemka kabisa, tutatanguliza chumvi kijiko kimoja, kisha tutafuata majani yetu ya maharage ambayo tuliyachambua na kuyakatakata vizuri na kuyaosha. Tutayaweka kwenye hayo maji yetu ya moto na kuyaacha yaive vizuri kabisa, maana huwa ni magumu. Baada ya mboga yetu kuiva, kwenye sufuria lingine tutaweka mafuta. Yakishaiva vizuri, tutaweka vitunguu na tutaweka pia pamoja na nyanya chungu. Tutazikaanga vizuri mpaka mafuta yetu yamekolea na zimekaangika vizuri. Baada ya nyanya chungu kuwa zimekaangika vizuri, tutafuata nyanya. Mimi napenda sana matumizi ya nyanya za kusaga kwenye mapishi yangu mengi, kwa sababu huwa sipendi ile nakula nakutana na nyanya, pande la nyanya, au nakutana na liganda la nyanya, ile huwa inaniondoa kabisa kwenye mudi ya kula. Yaani napenda ile nakula na nakutana na rojo rojo, sio nyanya ile nyanya kama nyanya. Yaani nyanya nionage tu kwenye kachumbari, lakini sio kwenye mapishi yanayohusisha mchuzi. Baada ya kuweka nyanya, tutafuata kitunguu saumu na tangawizi. Kitunguu saumu na tangawizi ni muhimu sana jikoni. Kwanza kinasababisha chakula chetu kinakuwa na harufu nzuri sana. Pili, chakula chetu kinakuwa na ladha nzuri sana. Lakini ili kitunguu saumu kikuletee ladha na pia usikie ile harufu, ni vizuri kukiweka kitunguu saumu baada ya kuweka nyanya. Usikikaangie na kitunguu, huwa kinaungua, kishaungua ile harufu pamoja na ile ladha yake inapotea. Kwa hiyo ni vizuri ukishaweka nyanya ndio uje kuweka kitunguu saumu chako juu ili kiivie na zile nyanya, ili ile ladha pamoja na harufu uendelee kuzipata. Lakini ukikaangia chini kinaungua, kishaungua kinapoteza ile quality. Baada hapo tutafuata tomato paste yetu. Hii ni option. Kama ulitumia nyanya nyingi na zilizoiva vizuri inakuwa haina haja. Lakini tomato paste bwana, huwa inasababisha mchuzi wetu unakuwa mzuri na una rangi nzuri sana. Kwa hiyo mtu anavutiwa na chakula kwa kukiangalia, lakini pia akinusa anavutiwa, akikionja ndo usiseme. Kwa hiyo tujaribu hizi technique. Kisha tutafuata spice, ambapo hapo nimetumia binzari nyembamba ya unga pamoja na manjano. Unaweza ukaongeza wewe zingine unazozitaka, maana zipo nyingi sana spice. Lakini spice ni nzuri sana. Wengine wanafikiri ni kemikali, lakini sio kemikali. Hizi ni magome, ni mbegu, ni majani ya miti na ni nzuri sana jikoni, kwa sababu zinasababisha chakula chako kinakuwa na harufu nzuri sana. Lakini pia chakula chako kinakuwa na ladha tamu, yani ladha fulani hivi ya kipekee. Na pia kwa experience ni vyakula vilivyopikwa kwa spice huwa vinakaa kidogo, so zina act kama preservatives nadhani. Kwa hiyo ni vizuri ukiwa na spice jikoni mwako. Huwezi kuwa nazo zote kwa wakati mmoja. Unaweza ukawa ukikiona kimoja, unanunua, unaweka. Ukiona pia kingine, unanunua, unaweka. Ni nyingi, yani ni nyingi sana. Ipo siku nitakuja niweke video ya spice za muhimu kuwa nazo jikoni. Kwa hiyo ni vizuri ukawa nazo kwa sababu utapata chakula chenye ladha ya tofauti. Kinakuwa ni kitamu, kitamu mno. Mara ya kwanza kuanza kutumia hizi spice kwa kweli nilishangaa sana. Sio kemikali kama wengine wanavyofikiria. Ni just magome ya miti, mizizi ya miti, mbegu za miti, majani, maua mengine. Kwa kuna ambazo unaweza kutumia nzima na kuna zingine unatumia zikishakuwa zimekuwa wamezisaga. Kwa hiyo tutaweka mboga yetu ya majani ile ambayo tuliipika pembeni ikawa imeiva. Tutaikoroga vizuri kama mlivyoona kwenye hiyo video. Tutakoroga mpaka tuhakikishe imechanganyikana vizuri na viungo vyetu. Kisha tutaiongezea maji kidogo ili iive. Hii mboga ya majani, majani ya maharage huwa ni magumu kidogo. Hayafanani na yale majani ya kunde. Ni kama majani ya kunde lakini majani ya kunde kidogo ni malaini. Kwa hiyo hii huwa ni ngumu lakini pia huwa ina asili ya uchungu uchungu. Ndio maana unatakiwa yale maji uliochemshia uyachuje pembeni. Kwa hiyo baada ya kuongeza maji kidogo, tutaendelea kukoroga. Kisha tutamalizia tui letu la nazi. Tui la nazi huwa tunaweka mwishoni kabisa na huwa halitaki kuchemka sana kwa sababu tui la nazi ni kwa ajili tu ya kunogesha. Kwa hiyo ukiweka tui la nazi usizidishe dakika hata 5 au dakika 10 inachemka tu, hapana, itaharibu ile ladha yetu. Kwa hiyo koroga kwa dakika Chache sana. Mboga yetu ipo tayari, unaweza ukaenjoy kwa ugali au ubwabwa. Thank you.